Hello guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo mazee wewe ni mgeni, usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukrani.
Okay, City is like wame come back to their best performance. Hebu unaweza kutuambia ama walikuwa wanacheza na underdogs?
Hii ndio City tunaijua yenye tulibeba nayo treble ndio hii. Unajua injury ya Rodri last season ilitufundisha kitu moja. Sahii Pep anaweza shinda na mtu yoyote. Tunaona Rodri hakukua na hakukua bench. So sahii sisi tunaweza chezesha mtu yoyote na tu perform. Ukiangalia sahii kama game kama ine, hii ni game ya ine hatujapigwa. Kwa hivyo tunarudi sawa. City narudi ile Man City ya kawaida yenye tulijua. Again, sahii mtu tunamulika Man City. Mtu sahii ndio kusema Man City, sio Rodri, sio Donnarumma na sio Haaland, ni Doku. Doku ameharibika. Doku anacheza kaa Doku kweli. Unajua after international, sahii players wetu wameadapt. Doku ni mzuri, Foden ndio huyo. So game iko sawa na tuendelee kucheza hivyo, tutafika mahali na tuna focus na number 1. Sisi Liverpool ndio tuna deal naye pale juu. Si deal na number 2, 3, 4. Mimi nataka ning'oe number 1 pale juu. Na kazi pale simeanza, mimi nitamalizia.
Okay, hebu tuambie tu kwa ujumla katika upangaji wa kikosi cha Manchester City. Guardiola anapangaje mchezo wako ama ameupanga leo vipi hiyo squad ya leo?
Kidogo game ya leo nilikuwa na uoga fulani kuona Nico Gonzalez ameanza. Nikafikiria, ai, kwa nini usianze na Rodri na Reijnders? Rodri acheze kama defensive, Reijnders akuje kama attacking midfielder. Lakini nimeona Nico Gonzalez amecheza poa na ameshine, amecheza poa tu kabisa. Kitu ingine O'Reilly, huyu kijana wetu mdogo. Unajua namba anacheza si yake. Yeye anakuanga midfielder but anachezeshwa namba 3. Anacheza poa. Again, kuna huyu jamaa wetu 27 Nunes. Nunes kusema kweli anakuanga shimo. Ni venye hii game ya leo imepata tu, amepata ni timu ndogo yenye jielewi, ndio sababu ameperform na akafunga bao. Kwa hivyo kitu naweza ambia Pep, Januari defense yetu haiko sawa. Ndio hiyo nini imetokea pale, deflection ilikuja, Donnarumma kanyimwa clean sheet yake, bao ikaingia. Kwa hivyo defense, tunataka tuangalie defense Januari, tunataka defense na defensive midfielder mmoja wa kucover Rodri. Ukifanya hivyo sisi tuko sawa, hatuna shida na hiyo first 11 utaanza nayo.
Hebu tuambie kwenye mid anaweka mtu mmoja. Huyu mtu anawezaje ku hold the entire game na kuweza kupush kwamba to the winning?
Guardiola ni mjanja. Akicheza na 4141 kuna kitu anafanya. Unajua mid huwezi kuwa mtu mmoja kama venye Nico amecheza peke yake. Unajua ukiangalia Nico Gonzalez alikuwa katikati, Tijjani Reijnders alikuwa anarudi kumsaidia. Reijnders akirudi, Foden alikuwa anaingia namba 10. Juu unajua Reijnders alikuwa anacheza kama namba 10, lakini hakuwa 10. Nani Foden alikuwa anarudi namba 10. So DCM, nini midfielder tulikuwa na watu wawili. Rodri nani Nico Gonzalez na Tijjani Reijnders. Na hiyo ndio imesaidia. Nico akiwa peke yake angeweza hata kidogo. Na hii timu ukiangalia hii timu ni ngumu. Man U ilishinda hii timu na pena dakika ya mwisho. Same na Liverpool pena. Kwa hivyo mimi nimempiga at 5 madakika za mapema sana. Kwa hivyo mimi niko sawa. Ndio nakwambia hiyo first 11 ya Pep iko sawa na tuna expect mazuri bado mbele. Nani anarudi? Cherki anarudi, Marmoush anarudi. Sasa ndio si timu inaenda kuharibika. Kama tujapatana ni ukae ready.
Kidogo comparing hii game ya leo na last game ya mmecheza na Arsenal ni kwamba is like Pep alicheza ile, aliweka sana defense kabisa na anatumia counters siku hizi. Why?
Najua lazima ukuje na game plan ukipatana na opponent fulani. Arsenal ndio amekuwa si, unajua Man City ndio imezuia Arsenal kubeba ligi hizo ma season mbili. Pep anajua Arsenal mzuri, Arteta anajua Man City mzuri. Game yetu tulicheza na Arsenal, okay, naweza sema tuliweka defense, lakini sio defense sana. Nile tulikuwa tunacheza kukaa nyuma sana. Juu ukiangalia Doku sio defender, Foden sio defender, Haaland sio defender.
So tulikuwa tunacheza ile game ya kukaa nyuma tutoke na counter. Juu Arsenal ukienda sana watakumaliza. Hiyo ndio siri ya Arsenal moja. Akina Trossard, akina Madueke kwa mbio walikuwa wazuri sana. So unapata lazima tucheze na akili zao na ilisaidia sana. Ndio na tulipata hiyo pointi moja pale Emirates. Hiyo ilikuwa tu game plan yetu na sisi tuliridhika na hiyo game. Lakini Arteta ndo alikuwa anatafuta draw. Sisi tulikuwa tunataka kushinda. Ukiangalia hata celebration ya Arteta hiyo game, Arteta alicelebrate design hata Pep wakati alibeba treble hakucelebrate hiyo design. Hiyo ka draw moja. Kwa hivyo Arteta pia ako tu sawa pia, lakini sisi kitu tulitaka kwake ni point na tulipata juu last season, ama tukiangalia last two season huko nyuma, wametupiga huko kwao 5 na 1, imekaa mbaya. Kwa hivyo hii point moja sisi tumetoka nayo Emirates, tunashukuru na tunangoja Arsenal Etihad. Etihad watokangi na pointi zote tatu. Ikikaa mbaya ni moja. So tunawangoja huku bado tutajipanga na tutawamalizia.
Okay, the nini opponents ambao walikuwa wanacheza walikuwa on top, leo wamepigwa. Unachukuliaje kwamba pia wamepigwa na nyinyi mmeshinda leo?
Man U kupigwa ni kitu ya kawaida.
Not Manchester, Liverpool.
Liverpool kupigwa iko sawa. Mi kwanza nataka tungojane huku. Najua kwanza nianze na Chelsea. Chelsea walikuwa juu yangu. Wakaamua wataki kuningoja. Wakaamua wapigwe, mimi niwapite. Na sasa niko juu ya Chelsea. So na focus na Liverpool mimi. Mi na focus na Liverpool, si hao wadogo wadogo hapa chini. Na the moment Liverpool imepigwa, na ujue Man City inaamka. Kwa hivyo mwenye ako na shida hapa katikati ni Arsenal. Juu kitu kutoka kwa Liverpool inakuja City. Liverpool wakiachana nayo vile wanasuasua, nakuja tu pole pole mimi. Na mimi niko na yeye, nikipatana na yeye nammalizia. Sasa niko sawa. So mimi nashukuru Palace. Najua Palace kuna venye Palace najua kupiga Liverpool. Community Shield iliwapiga hivyo hivyo. Leo wameconfirm. Kwa hivyo kila mtu tu ako na weakness yake. Yeah.